Wanawake. Hawa wanawake sisi tunatakiwa tuwasimamie. Katika moja jambo la kuwasimamia ni ibada. Sasa ni nani ambaye amewahi kukaa na mke wake wakasoma Qur'ani pamoja, akamsikiliza mke wake anasomaje Qur'ani na yeye akajua anasomaje? Ni nani ambaye amewahi kumwambia mke wake swali nikusikize? Sisi Waislamu tunapooa mwanamke mdogo, kwa maana ya mwanamwali, sheria inatupa siku 7 ukae naye huyu mtoto wa kike.
Ndio. Ukae naye ndani, ndio.
Si mambo ya Kiswahili yale, sio ukaona mtu kukaa na mtoto wa kike siku 7 umeoa mwanamke mdogo. Ni sheria ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Ndio.
Na mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiku anil hawa, hasemi neno kwa matamanio, ni kwamba huu ni wahi.
Ndio.
Sasa basi hizi siku 7 si tumepewa kazi yake nini? Wengi sisi tuwaona kwamba hizi siku 7 tumepewa ni hanimuni.
Ni kustarehe.
Watu waende bichi, watu si waende Ufaransa, watu si waende hivi, ndio tafsiri yetu. Kumbe sivyo kabisa. Tumepewa siku hizi manake utengeneze utawala wako katika nyumba, na utawala mkubwa ni wa kiibada, usimamizi. Umjue mke wangu yukoje na yeye akujue we ukoje.
Sasa.
Sasa nikawauliza, nani ambaye amewahi kukaa na mke wake akamwambia, mke wangu naomba uswali rakaa 2 nikusikize? Yani kutoka una takbiratul ihram, unasoma alhamdu, una rukuu, una sujudu, unasoma tahiyatu, unapiga salamu na kusikiza unavyofanya, ili nikujue kwamba wewe wajua.
Ndio.
Kaambia hili la kwanza. La pili, sisi katika mwezi wa Ramadhani tunapofunga, wake zetu lazima watapata siku zao. Ni wachache ambao wamepituka umri.
Ndio.
Nani ambaye amewahi kumuuliza mke wake, mke wangu, zile siku zako za Ramadhani ushazilipa? Au kulijua hilo? Kama nikipata mtu atakayeniambia mambo haya ameyafanya, mimi nitampa laki. Lakini aape hapa msikitini kama kayafanya. Na hakutokea mtu wa kusema hilo neno. Sasa huyu ndio baba bora ambaye ataijenga familia.
Ndio.
Ikiwa hawezi kumsimamia hata mke wake, atawezaje huyu mtu kusimamia watoto wake? Sasa ili apatikane baba bora, lazima huyu baba awe atamsimamia mke wake, atawasimamia watoto wake. Katika udhaifu mkubwa tulionao wanaume wengi sana, hatujui watoto wetu wanasoma nini, hatujui wanasomeshwa na nani, hatujui watoto wetu wamefika wapi, hatujui hata watoto wetu wamekula au wamelala na njaa, hatujui hata saizi za nguo na viatu za watoto wetu.
Ndio. Ndio.
Na ukifanya